Alright guys, karibu tena katika channel yetu bwana. Leo bwana, nataka tupige story mbili tatu. Nitawaambia tunapiga story ya nini. Lakini nimeamua kupiga hii story kwa sababu nimeona pia it's been a minute sija upload video mpya YouTube, na the reason why I've been very busy man guys, nawaambia kila siku mimi napenda nachokifanya when it comes to social medias because for mimi inanisaidia pia kuinteract na nyinyi watu ambao mnafuatilia social media zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina nafurahi japo I don't make really good money out of social media, lakini I enjoy this interaction na watu mnavyopenda kujua maisha, career ya jeshi, maisha ya Ulaya, vitu kama hivyo. Napenda watu wanavyokuwa curiosity, umeona watu wanauliza maswali, napenda niwajibu watu maswali, kuwaelimisha watu, kufungua ubongo ya watu wengi kuelewa maisha katika pande tofauti tofauti, sababu maisha sio tu Afrika, maisha sio tu Tanzania. So I love what I'm doing. To be honest, sincerely, from the bottom of my heart, napenda nachokifanya. Lakini guys, sometimes we are so busy man, we are so busy. Look, right now nimetoka kazini, nashukuru Mungu leo tumetoka mapema kazini, like, but I will think like, should I make a video? Nilikuwa nafikiria nitengeneze video niongee na watu au niende nyumbani ni change niingie DoorDash, sababu DoorDash has been amazing. I'm making good money ambayo inanisaidia mimi na vitu vidogo vidogo vinavyohusiana na pesa, vitu vidogo vidogo sina haja tena kutoa kwenye mshahara wangu na nini. Kwa hiyo natumia DoorDash kama ile handout ya vitu vidogo vidogo, sijui grocery, sijui shopping, sijui nini. I'm making good money out of DoorDash, like unbelievable. Nikawa nafikiria niende nyumbani kabadilishe nguo niende nifanye DoorDash au niende nyumbani kwa sababu leo usiku saa 2 kama unajua Tyson anapigana, nisubiri tu niangalie TV ni nini, nisubiri pambano la Tyson nilicheck. Yeah, au nitengeneze video. So I had a lot of things going on na yeah, I've been busy, lakini katikati ya wiki kama hivi nakuwa nipo busy na jeshi, kazi ya jeshi inatupeleka mbio I say I love my job. To be honest, I don't even complain. Najua kuna watu wanaweza kawa na complain, lakini I love my job. I really love my job. Kusema kweli, sincerely, kiukweli, to be honest, najua kazi sio rahisi, na ukisikiliza wanajeshi wengi tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na idea yake ya jeshi. Wengine watakwambia jeshi gumu, jeshi wanakutumia sana, jeshi hupati muda na familia, jeshi sometimes unadeployiwa, jeshi hivi, jeshi hivi. Lakini mimi binafsi, if you hear from me personally, I love this what I'm doing, man. I love this what I'm doing. I mean, it's hard but it's not hard. As long unaweka mindset yako kwamba I'm gonna show up, I'm gonna wake up early in the morning from Monday to Friday. Una wake up around whenever anapokuambia wake up, which is around usually you have to be at PT 6:30, but you're gonna wake up at 5 or something. Work hard. Like jeshi linakuwa kama mzazi kusema kweli kwa watu ambao tupo Marekani. Mimi personally, watu wengi wakifika Ulaya wanaingia kwenye mambo ya hovyo kwa sababu sometime wanakuwa overwhelmed with the exposure. Unakuwa unajua unafika Ulaya watu wengi ule ushamba unatolewa, sijui niite ushamba au sijui niite nini, naona kama ushamba lugha mbaya ile. Mimi tafadhali natumia lugha ya ushamba, samahani, ile ushamba ule useme labda ndo unatolewa, sijui una watu wengine hawajawahi kuona maisha ya Ulaya. Watu of course hujawahi kuona maisha ya Ulaya, ndio unafika Ulaya unaona hivi mambo hivi, everything is very easy, everything is very accessible, ambao ulikuwa unafikiria pesa sijui ya kumiliki sijui kitu gani sijui cha chochote, you can earn that money. Unatakiwa tu kutoa jasho lako kutengeneza ile pesa, you can earn the money like. And then kama umebahatika umefika Ulaya au Marekani kwa umri mdogo, manake sometime you can go crazy if you are not smart guy. Kama sio smart, unaangalia bank account una pesa ambayo ulivyokuwa Tanzania hujai kuishika, mpaka unajua hii pesa nafanyia nini mimi kijana. Umeona?
Una pesa ambayo unaweza kusaidia ndugu zako, rafiki zako, watu waliokuzunguka. Unaweza ukamiliki vitu ambavyo ulivyokuwa Tanzania ulikuwa unahisi kama ni ndoto, ni watu ambao specific duniani wamechaguliwa, very lucky, ambao wanaweza kumiliki hivyo vitu. Now you can have those. Like myself, sometimes una take for granted, lakini you don't take for granted. This is a blessing. Umeona, kwa sababu mtu sasa hivi namiliki gari na nini, nyumba hapa ni kwangu, narudi nasema hapa ni kwangu. Hivi vitu nilikuwa ni dreams for me. Like, I don't think I will just have those. Lakini sasa hivi you start feel like it's normal. Like, okay, I have a car. Okay, I have a house. Okay, but remember, ukirudisha miaka 2 nyuma, hivi vitu vilikuwa ni vitu ambavyo unachievable. So it's like possible but impossible kuviachieve katika umri ambao ninao mimi sasa hivi. Nilikuwa na maybe when I'm whatever number. Kwa hiyo, but that's not my point. My point is jeshi ukiwa Marekani, watu wengi wana idea tofauti tofauti ya jeshi na nini. Najua it's been crazy siku hizi na politics za dunia sasa hivi, masuala ya jeshi, vita, sijui na nini. Okay, I understand that. But my point, just understand, like katika level ya mimi ninavyotaka kuelezea. My point ni kwamba jeshi inakuwa kama ni mzazi. Watu wengi, kuna mama mmoja alikuwa ananiuliza Instagram, alikuwa ameni DM nikachat naye, akaniambia mwanangu anataka aje Marekani lakini anataka aje jeshini. Sasa jeshi inakuwaje? Jeshi ukiingia jeshini wanasikia wanajeshi wanavuta sana mabange, wanakunywa sana, wana nini. Unajua zile notion about military, umeona watu wana ile notion mbaya kuhusiana na jeshi kiujumla. Inawezekana ikawa army, ikawa air force, ikawa marine, any kind of jeshi, watu wanakula ile idea kwamba jeshi ni wahuni sana jeshini, watu kuna walevi sana jeshini, watu wanafanya crazy stuff because they think they are above the law kwa sababu wapo ndani ya uniform. Lakini nimekuja kugundua jeshi la Marekani specific, sijajua la Ulaya, lakini specific jeshi la Marekani, ukiwa ndani ya hizi uniform, man, I think you are the person who's supposed to follow the law at the highest, more than anybody in this country. Yaani unatakiwa ufuate sheria kuliko hata mtu mwingine raia wa kawaida. Na huo ndo watu wanashindwa kujua, huo ndo ukweli uliojificha. Jeshi la Tanzania, jeshi la Afrika sijajua. Sometimes jeshi la Afrika, unajua mtu akishakuwa na jeshi anaweza kichura chura hapo, unamuona raia unampigisha kichura chura, sijui unampiga ni you can never ever in a million years you can never treat a citizen, a civilian katika jeshi la Marekani. Wewe sijui mwanajeshi hapo umuone raia hapo aanze kumpigisha kichura in a hundred and thousand million years ya hii nchi ya Marekani huwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unatakiwa ufuate sheria, unatakiwa unyenyekevu. Jeshi, kusema kweli, wanajeshi wa Marekani ni watu ambao very very humble. Umeona? Very very humble. Watu ambao jeshi Marekani, sijui kama watu wanajua kwamba jeshi la Marekani, tunakuambia fact ambazo hujawahi kuzisikia, lakini kama ushawahi kuzisikia pengine na kukumbusha. Lakini kama hujawahi kuzisikia ni fact ambazo utakuwa surprise kama wanajeshi wa Marekani wanatakiwa wawe hivi. Wanatakiwa waobey law katika namna hii. Okay, I'll tell you the fact. Ukiwa mwanajeshi wa Marekani, this is serious. Ukiwa mwanajeshi wa Marekani, hutakiwi kucommit adultery. Kwa watu ambao wanaelewa Kiingereza au wanaelewa neno adultery washanielewa, lakini kwa watu ambao hawaelewi Kiingereza, adultery maana yake ni zinaa. Zinaa. Ukiwa mwanajeshi wa Marekani hutakiwi kucommit zinaa, hutakiwi kufanya zinaa. Asa asa. So let me just make it clear. Okay, never mind, never mind, never mind. Let me make it clear. Asa asa ukiwa umeoa au umeolewa. Ukiwa single, they don't care about you. Yeah, that's how I make it clear. Ukiwa single mwanaume, ukiwa single mwanamke, yani mtu ambaye hajaoa, hajaolewa, yani yupo single na maisha yako upo single. Mshanielewa eh? They don't care. You can do whatever you want with your life. Lakini ukiwa upo kwenye marriage, umeolewa au umeoa, never ever, you cannot do that. If you commit adultery, vitu viwili vinakufuata.
Utolewe jeshini, yeah, they will kick you out of the military. Watakufukuza jeshini au you're gonna be under USMJ, Uniform of UMCJ, Uniform Code of Military Justice, UCMJ. UCMJ. USMJ ni nini? Hapa nawatisha watu, eh? Nawatisha. USMJ ni kama mahakama, kama ni sheria ambazo wanakuwa wana undergo watu ambao wapo kwenye majeshi, ndio maana inaitwa Uniform Code of Military Justice. Wanajeshi ndio wanakuwa wanapelekwa katika USMJ kuhukumiwa, labda wamekuwa labda wamefanya felony fulani, crime fulani ambayo inahusiana na jeshi specific. Labda mkataba wangu ni miaka 4 kutumikia jeshini, nikatoroka jeshini, sijamaliza miaka 4. That is a AWOL, absence without leave, umedisappear, umekimbia. That can lead you to USMJ. Adultery, that can take you to USMJ. So utakuwa surprise kwamba wanajeshi ni watu ambao ukiwa umeoa, umeolewa, you guys though, you guys, I don't know your idea of military before. Ulikuwa unafikiria labda ukiwa mwanajeshi tu unafanya unavyovitaka, unaenda unavyo. Ah, no, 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 no. You need to obey the law at the highest, more than civilian. Civilian, I think they are very free with their life. Kingine, na nataka nisikize mpaka mwisho hii video kwa sababu naelekea, nataka niunganishe pointi zangu mpaka mwisho. Nitawapa story ya kilichotokezea leo na mmoja wa mabarobari. Kingine, ukiwa mwanajeshi sijui niikaje hii unielewe. Ukiwa mwanajeshi ni sababu yule mama aliniuliza wanajeshi wanakunywa tu, wanavuta bangi na nini. Ukiwa mwanajeshi ni ngumu sana, unaweza kunywa na wanajeshi wengi walevi, lakini ni ngumu sana kuwa sijui nisemaje, ni ngumu sana kuwa mlevi au niseme vipi? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu walevi wengi wanapenda nini? Wanalewa, wakishalewa, kwanza walevi wengi wanapenda nini? Wasilewe nyumbani, waende labda club, wao waende wa drive mbali na marafiki na familia, walewe, alafu wakishalewa ndo nini? Wa drive back home. If you are military, don't ever ever drive when you are drunk. Ukinywa huwezi kuendesha. Thank God mimi sio mlevi, sijawahi kugusa pombe na sitowahi kugusa pombe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. I'm very committed on that. I'm very disciplined on that. I'm very very disciplined person. Kama watu ambao mnijui Mshana, I'm very very disciplined person. Umeona? So wanajeshi unajua wanalewa, lakini ni ngumu sana kuwa mlevi jeshini kwa sababu wanajeshi wengi ukilewa mara nyingi watu wanakuwa na ignore. Ukiwa civil unajua mtu unaelewa, afu anaendesha, hata wakipata ticket sometime they can pay that ticket, but in the military that's a big issue. Unaweza ukatoka jeshini, wanaweza wakakuhukumu under USMJ, inarudi pale pale, unaweza wakakutoa jeshini kwa sababu una pombe, na pombe katika mwili wako wanaipima. Marekani huko wanapima damu yako, yaani askari akikukamata na kupima, akihisi kama una harufu ya pombe, wanasimamisha gari, wanakupima kiasi gani cha pombe kipo ndani ya damu yako. Yes, wanakupima Marekani, they are serious. Na wakikupima kwa mwanajeshi, kiasi cha pombe hakitakiwi kuzidi zaidi ya asilimia 0.05. Anything more than 0.05, 0, yes, 0. So moja, so 0.05. Yaani hiyo namba, mi sio mlevi, sijui kupima masuala ya kulewa, lakini nilipoiona hiyo namba 0.05, you almost hata kichupa kidogo tu cha pombe ukiingiza tu ndani ya mwili wako ikasoma tu 0.05 umekunywa. Yeah, that's a big thing. Kwa hiyo watu ambao wanafikiria labda ukija Marekani sijui ukajiunga na jeshi then you can do whatever you want with your life. No, you can drink technically. Watu wanajua wanajeshi wengi wanakunywa, lakini you be careful, especially when you think like you're gonna have to drive. You're gonna have to drive back home, whatever. Don't drink while you drive, like don't drive while you're drunk. Usiendeshe wakati umelewa. So vitu vingine ni nini? Yeah, hivyo ndo jeshi. Hiyo ndo rules za jeshi. Jeshini pia watu walikuwa wanafikiria labda ukiwa mwanajeshi You can use we mama alikuwa anasema unaweza ukatumia bangi na nini. Wanajeshi Marekani huwezi ukatumia drugs za aina yoyote. Yeah, so huwezi ukatumia drugs za aina yoyote. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu wanajeshi tunakuwa tunapimwa drug test na inakuwa random kila mwezi, kila mwezi inakuwa random. Umeona? Kwa inakuwaje random? Mi nimefanya mwezi uliopita nimefanya drug test. Wanaweka majina ya wanajeshi ambao wapo kwenye kampuni kwenye kompyuta, wanaweka majina ya wanajeshi kwenye kompyuta ambayo hiyo kompyuta itakuwa inafanya shuffling random, umeona? Alafu itapick majina ambayo, umeona, kama wanajeshi 100 itapick labda wanajeshi labda 30 au 40 wa kufanyiwa drug test, lakini itakuwa ni random, sio kiongozi, sio sergeant, sio first sergeant, sio kiongozi yoyote ambaye atakuchagua Mshana ndo anatakiwa apimwe. Ah, randomly na huambiwi jina lako likitokezea, hawaambii, ni siri. Unashangaa tu unaitwa leo, umekuja kazini, muda fulani umeingia kazini, umemaliza, kabla ya kuondoka unaambiwa muda wote wataamua, okay, tunahitaji mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani waje wanafanyiwa drug test time now, right now. Kwa kama mtu wa kuvuta bangi, mtu wa kulewa, mtu wa kutumia madawa, your career is over. Your career is over. Nacheka kama mazuri kwa sababu namshukuru Mungu ananilinda na mimi pia I'm very disciplined person. To me nothing, not any type of drug, never. To me. Ndio maana nacheka lakini naona sijui nisemaje, sijui niweke lugha gani nzuri, kwa sababu nawaonea huruma kama mtu ushafikiria labda nikijiunga na jeshi nitatumia bangi. Unajua wanajeshi sometimes Tanzania sometimes wanapiga bangi, vuta nini. Sijajua ni kama kweli, lakini tetesi ambazo zinavuma sana mtaani. Sasa kwa Tanzania vuta bangi cha kawaida, lakini Marekani you cannot do that man. I'm sorry, you cannot do that. Kwa hiyo ndio maana nakwambia jeshi la Marekani ukishakuwa under this United States military is crazy. Kama ndo yani it's crazy. You cannot live your amazing life you ever dream of. Like unafikiria labda nitafanya hivi, nitakunywa, nitavuta bangi, no, you cannot do that. Wanawaambia wanajeshi nakuwa kama baba yako hapa Marekani, au mzazi wako au mama yako au mzazi wako yote anakuguide toward your success. So kuna watu wengine wanaweza wakachukulia very serious na wakawa wanachukia maisha yao kwa sababu hapo jeshini. Nimeona watu kibao hapa jeshini wanachukia maisha yao, wana regret kwa sababu gani wamejiunga, kwa sababu they cannot enjoy their life. Wanafikiri like mimi nataka nivute, nataka ninywe, nifanye ninavyotaka, and the army tell them no, you cannot do that. Lakini kwa watu kama sisi ambao we don't care about those stuff, I really enjoy my life, I really enjoy my career. I feel like it's really make you disciplined person, ambitious person, goal oriented person. Yani okay, kwa Kiswahili tuende kwa Kiswahili sasa. Inakufanya mtu ambaye umefocus na malengo yako. Unajua mtu ukiwa hautumii kilevi chochote, niwaambie siri ya mafanikio katika maisha. Siri ya mafanikio katika maisha, kwanza kumtanguliza Mungu mbele. Never ignore that. Lakini other than that, cha vingine ni jitihada yako. Lakini jitihada kama utashindwa kuwa ukawa una vitu ambavyo vinakutoa katika focus, hata ukiwa na jitihada gani. Tuseme labda leo tuna pambano la Michael Tyson usiku labda, si ndivyo? Michael Tyson mpiganaji boxer katika prime yake alipokuwa kijana, angekuwa ni mtu ambaye anataka kupigana boxer, lakini ana uasharati ni yeye, mabangi ni yeye, mapombe ni yeye, chakari sijui madawa ni yeye. Ufikiri Michael Tyson angekuwa bondia mkubwa duniani? No. Jibu no. Utatry tuseme oh, lakini unajua unaweza ukafanya hivi, lakini at the same time unajua unaibia ibia. You have to choose to be successful or to be mediocre. For me, mimi ukiniuliza Mshana njia gani ya kufanikiwa, nitakwambia kuna njia mbili tu. You have to focus with your dreams or you have to be mediocre. Na utakuwa unawachia watu wengine tu, unawapongeza, oh, jamaa smart sana bwana, kafanikiwa, kafika hapa, kafika hapa. Ya, jamaa Mshana, ya, jamaa huyu kijana smart sana, katoka Tanzania, kaenda pale, kaenda pale, kaingia jeshini, kafanya hivi, kafanya. Lakini at the same time, why can't you be like Mshana? Kwa nini usiweze kuwa na Mshana? Unajiuliza da, I cannot be that because you're gonna have to come with a lot of excuse with your life. Na kwa sababu nimeendekeza pombe, kwa sababu nimeendekeza madawa, kwa sababu nimeendekeza mabangi. Sio lazima ufike Marekani, hapo hapo Tanzania, hapo hapo Kenya, hapo hapo Uganda, hapo hapo Afrika. Kama utakuwa ni mtu ambao unaendekeza addictions za aina yoyote, sio ulevi tu, hata wanawake au wanaume, kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanawake, kwa wanaume, yani wewe mtu, yeah, no, I'm sorry, I'm sorry. You're gonna cheer. Maybe you're gonna achieve something, but it's not going to be what you could achieve. Sijui kama Kiingereza kigumu kwa watu ambao mnaelewa. Pengine Mungu alikupangia ufike hatua fulani katika hatua 1% mpaka 10, utakiwa ufike 10% au 9, lakini kwa sababu vitu unavyotumia, addiction ambazo hutaki kuzi give up, bad habits ambazo hutaki kuziacha, unashika hata kama utafanikiwa katika maisha, unaishia umesha 3%, which Mungu angekupangia ungefika 9% mpaka 10, lakini unaishia 3, 4 because you don't wanna give up those bad habits. So anyway, hapa nikianza kuelezea vitu ambavyo mwanajeshi huwezi kufanya Marekani, ambavyo ni vitu ambavyo sio vizuri, lakini kwa watu wengine wanaona kama ni lifestyle, nitakuwa vingi, lakini niende kwenye point. One of my battle buddy, kama remember watu ambao mnanifuatilia Instagram, huyu ni rafiki yangu bwana, ni Mkorea. Huyu Mkorea ana mambo mengi sana huyu jamaa. Huyu ndio yule jamaa ambao kama mko mnanifuatilia Instagram, ni jamaa ambao nilimfuata, niliendesha masaa 8 usiku kwenda kumfuata yeye, gari yake iliharibika, sijui sehemu ilikuwa Atlanta, na sisi tupo Georgia huku upande wa Savannah, huku upande karibu na Savannah, upande wa Huntsville ndio kambi yetu ilipo. Yeye ameenda kula weekend yake ipo Atlanta, kwenda kuendesha mpaka Atlanta masaa 4, kurudi masaa 4. Kwa hiyo usiku mzima mimi nilikuwa naendesha, na uzuri nilikuwa nimepewa permission na viongozi nikamfuate, umeona. Alafu nilipewa kwamba nitakuwa na day off siku inayofuata, lakini mimi sikuchukua day off. I love to work, man. I love to work. I enjoy to work. To be honest, I really enjoy. Like, ninapokuwa nyumbani I'm very bored. Sijui ni kwa sababu ni maisha Marekani ni upweke, kwa sababu unakuwa nyumbani uko upo peke yako, labda uangalie TV tu, ucheze game na nini. I'm very bored tukaa nyumbani. Kwa hiyo hiyo siku yenyewe nilipewa day off, bado pia nikalala mpaka mida ya mchana hivi, nikaambia sergeant, "Hey, I'm coming to work, man. I'm very bored at home." Umeona, nikaenda kazini japo alinipa siku off. So huyu jamaa tena leo amekuja na story nyingine. Sasa naambia jeshi bwana, linaweza likawa gumu au likawa rahisi kutokana na mwenyewe ni mtu wa aina gani, upo very disciplined kiasi gani, upo very committed kiasi gani. Huyu jamaa leo amekuja na story nyingine kwamba, na viongozi wote wamejua, so bad man, kwamba amekamatwa na military police. Ndio maana guys, nikiwa naendesha na nikastopisha kuendesha ili mradi watengenezee video, watu wengi wananiuliza, "Oh, military police au si wanajeshi kama wewe, sijui na nini, unaweza ukaendesha?" No, military police they are not your friend. They might be in the same uniform, same color, lakini their job is a police. They are cops. Umeona, kwa Wamarekani wanaita cop au wanaita 50 50. Umeona, hicho ni Kiingereza cha Marekani cha kigeto, slang 50 50 50. Au wenyewe wanaita cop or whatever, sheriff or whatever whatever, lakini wao ni askari, ni wanajeshi, lakini ni askari. So they are not your friend, especially ukiwa ndani ya kambi. Be the most disciplined soldier. Labda kama unataka kuendesha uchezee simu, don't think twice. Kweli niendeshe nichezee na simu, is it worth my career? Because it's going to ruin your career kama military police akakukamata. Unataka kuspeed up humu kambini, the maximum speed I saw sehemu nyingi ni 30 miles per hour. Unaendesha 30 pale kwenye mstari wa speed ni 30. I'll tell you something. Watu wengi wana sijui nianze na kipi. Okay, subiri niendelee na story kwanza. Huyu jamaa akapata ticket, kakamatwa na military police. Umeona? Barabara wangu huyo. Kamatwa na military police.
Baada ya kukamatwa military police alikuwa na speed up sehemu ya kuendesha miles 45 miles per hour speed limit. Kila sehemu kuna speed limit barabara za Marekani, ndani ya post, nje ya post. Alikuwa anaendesha 70, 70, yaani 45 mpaka 70. I know we sometimes doing that crazy stuff. I'm not really like trying to call him out for that because sometimes I might do. Sio hapa ndani ya base. Ndani ya base I'm very disciplined, lakini nje sometimes unaweza kukuta mile ni 55, unaendesha zaidi ya hiyo, unaendesha 65. Kwa sababu gani? Na kwa sababu ndani ya base I'm very disciplined. I remind you, ndani ya base nikiona 30 naendesha 30 kwa sababu sitaki kumess out na military police. The military police, they are worse than even police outside, kwa sababu wakikupa ticket straight inaenda kwenye kampuni yako au inaenda kwenye division yako au inaenda kwenye battalion whatever. Kama watu mnaelewa tofauti ya division, battalion, unit, company, kwa sababu huku kuna ngazi, kuna unit, kuna battalion, kuna unit, sijui kuna division, alafu kuna kampuni. Umeona, kwa sababu jeshi ni kubwa, kwa hiyo linakuwa na kampuni zipo tofauti tofauti na division zipo tofauti tofauti. Ndani ya hii kambi moja kunawezekana kuna battalion tofauti tofauti, unit tofauti tofauti. So it's a big thing ku explain. Hiyo ni story ya muda mwingine, whatever. Kwa hawa military police ambao wapo post, wakikukamata, wakikuandikia ticket ya aina yoyote, inaenda moja kwa moja straight kwa viongozi wako, wanaona mtu gani fulani huyu, alikuwa anakimbiza bwana, anaendesha sehemu ya 30 ameendesha 70. Anaona ukienda tu kazini siku ya pili wanakwambia, "Hey, jamaa, tumepata ripoti kwamba unaendesha umelewa, umeendesha umespeed sana." Kwa hiyo it can ruin your career, it can ruin your perspective and your reputation. Umeona, hata kama unajifanya wewe ndo mwanajeshi uliokuwa disciplined straight, lakini viongozi wako wakishaona ile umekamatwa ndani ya post alafu ulikuwa umelewa, man, you will feel the vibe. Utaona viongozi wanaanza kukuona kama, "What you doing, man? Are you out of your mind?" No, kwa sababu hiyo ni ndo lugha yao ya kila siku, wana preach kila weekend kabla tujaenda nyumbani, wanakwambia, "If you wanna drink, don't drive. If you wanna drive, don't drink. So if you get be sure drive this." Yani wanatukumbusha kumbusha kuwa disciplined, umeona, kwa sababu sasa wakikuona tena. So anyway, huyu jamaa akapata ticket, na hiyo ticket amepata na memorandum imekuja na ticket. Kwanza anatakiwa alipe fine ya dola 500 na sijui 500, 600, anatakiwa dola 500, ndugu yangu. You can think it's each like normal money, kwa sababu yeah, you can pay that kwa uchumi wa Marekani, you technically you can pay that, lakini hiyo ni pesa nyingi sana kuitoa kwa wakati mmoja. Sikwambi, I swear to you, hiyo ni sawa sawa na karibu milioni 2 za Kitanzania umeipata kwa ajili ya tu speed. Yani unajua hiyo milioni 2 kama ukisema uitumie labda unaenda kununua kifaa ambacho unakihitaji nyumbani kwako, labda sinki imeharibika, unatakiwa utengeneze sink la maji, sijui friji limeharibika, unatakiwa utengeneze friji, ukatoa dola 500, haiumi. Lakini dola 500 uenda kuwapa serikali au government kwa sababu tu umeendesha speed, ume exceed speed, hiyo inauma sana. Yani unaona kama hiyo pesa umeenda kuitupa kwenye, umeitupa jaani, jalani au mnaita jaani, umeenda tu jaani ukaitupa dola 500, au umeenda chooni ukaitupa dola. That's a lot of money. It's painful. Dola 600 sawa milioni 2, milioni 3, pesa nyingi sana. Na hiyo sababu ni huruma. Sometimes unaweza ukaipata hadi dola 1,000. They are very serious in Marekani kuhusiana na ticket. Alafu sasa ukiachana na ticket ambayo na fine anatakiwa alipe, alitakiwa aende kwenye court siku fulani, umeona, kulipa, lakini mpaka ifike hiyo siku ya court amepigwa ban kuendesha ndani ya post kwa siku 30. Oh God. Siku 30 hutakiwi kuendesha ndani ya post. Unaweza ukaendesha ukienda nje of post, lakini ndani ya post you cannot drive, which is technically can be like very hard even to drive off post. Kwa sababu gani? Ili mradi uende kudrive nje unatakiwa uanze kwa kifano, mimi hapa nipo ndani ya post, right? Nipo ndani ya military base, right? Nataka niende nje Walmart labda dukani, naendaje? Nairusha gari yangu nje ya gate alafu na mimi naikimbilia naenda kuipanda? No, I have to drive from here to off post, right? But I cannot drive on post, right? So technically, yani huwezi kuendesha ujumla. Kiasi gani pia nakuharibia sasa ukiwa 12 November MOS, Qualified. Kila siku naambia mimi MOS yangu ambao ni military occupation specialty ni nini? Mimi ni operator, right? Na our company, most of us are operators or mechanics. Mechanics ni watu ambao sisi tuna operate ma vehicles yale magari ambayo ya kiuinjinia ambayo ya kutengeneza mabarabara na nini na nini, ya kuchimba na nini, mitaro, kuchimba we all those tactical fighting positions, sisi ndo tunachimba. Labda matenki, matenki wanaita nini kwa Kiswahili? Matenki wanaita nini kwa Kiswahili? Say jamani, we use this language so much to the point tunaanza kusahau maneno rahisi ambayo ya Kiswahili ambayo tumekuwa. Matenki nini? Vifaru. Vifaru. Mavifaru yale yanatakiwa fighting position, mahandaki, sisi ndo tunachimba mahandaki na nini. Huko tena too much of information. Ignore that information. So technically sisi kazi yetu tunaendesha ma vehicles, tunaendesha machines, tunaendesha mashine ambazo za kufanyia whatever. So you need your license to be alive and active in order to operate. Kwa sababu nawaambia kuna license mbili. Hii video inakuwa ndefu na sitaki kuifanya iwe ndefu, lakini anyway nakupa information leo nzuri tu. So if you have enough bundle nisikilize mpaka mwisho. I would like that. Na kama umefika mpaka hatua hii ya kusikiza mpaka hatua hii, niambie Mshana, I'm still here, au Mshana bado nipo naangalia. Umeona, comment hapo chini niambie bado nipo naangalia. Umeona, au Mshana I'm still here. Umeona, nitajua kwa watu ambao wameangalia video yangu mpaka muda huu nitajua. Umeona, kama ulishatoka maana yake utaona ujumbe na ufikisha sasa hivi. So ili mradi uendeshe jeshini, kila mtu ana MOS yake jeshini. Kuna wengine madaktari hawahusiani. Kwa hiyo daktari ukipata ticket mara nyingi haikuaffect, kwa sababu daktari jeshini, wewe kazi yako haihusiani na kuendesha. Lakini sisi ambao waendeshaji, ma operators, inatu affect kwa sababu license zetu zipo license ya mbili. Kuna license ambayo ni driving license ambayo ni civilian driving license. Let me show you my driving license. Japo inakuwa ina information zangu, lakini nitajaribu kucover some of information. Usizione, usizione. Umeona? Hii ni hapa driving license yangu. Hii ni from California. By the way, sisi hatutaki, hatuna haja ya kubadilisha driving license. Kifano tumekuja Georgia tu tuchukue driver license ya Georgia kwa sababu sisi ni wanajeshi, tunaweza tukatumia kwa sababu sisi tuna move. Sisi ni kama nomadic, tuna move. Jeshi likituambia, hey, kesho unaenda Ulaya, unaenda kustationiwa UK, unaenda UK. Kesho kuta unaenda Ufaransa kustationiwa, unaenda Ufaransa. So sometimes I mean, okay, uko overseas. Okay, I'm talking about inside the United States, all right? Ukienda New York, unaenda New York. So kila ukienda, ukitoka state moja uende state nyingine uende kubadilisha driver's license inakuwa inasumbua. Kwa hiyo wanakuambia ukiwa as long ni upo kwenye uniform wanakuruhusu utumie driver's license yako ya state yoyote uliyotokea. Anyway, so una driver's license hii ya civilian, alafu pia unakuwa unapewa driver's license ya jeshi ambao unakuwa unaweza kuendesha magari ya kijeshi. Lakini hizi zote zinakuwa intertwined. Unazipata katika sehemu tofauti. Hii unaipata DMV ambao ni unapata na kama raia wa kawaida, lakini hii unaipata kutokana na jeshi. Wanakutrain, wanakuangalia, wanakupima, unafanya test, una qualify hizo test, ukifeli utarudi kama DMV process zake. Lakini inakuwa inatrainiwa kwa magari ya jeshi, uyajue vizuri kuendesha, imradi uwe you have knowledge what you are doing with the vehicles, right? Military vehicles. So ukipata ticket katika license ya uraia inaku affect kwenye license yako ya jeshi, na ukipewa banned katika ticket, license yako ya uraia inakuwa banned pia katika license yako ya kijeshi. Kwa hiyo jamaa amepewa banned ya kuendesha siku 30. Guess what? He cannot do his job for 30 days. Oh my God. How utakaa siku 30 bila kufanya kazi yako? You think your leadership will be happy with you? Oh. I'll tell you what. For goddamn sure, no. They will be pissed. They will be angry, mad at you. Wanaweza wasikuonyeshe, wanaweza kukuonyesha whatever, inategemea na uongozi wako. Nawaambia jeshi inategemea na uongozi wako. Lakini kusema kweli, they will be disappointed.
Sababu siku 30 bila kukutumia, kwa sababu unaenda motor pool, unatakiwa upande kwenye madoza, upande kwenye mascraper, upande kwenye ma graders, upande kwenye maloaders, upande kwenye ma Hiace, upande kwenye ma vehicles yote ambayo tunayo mule ndani uoperate. You cannot do your job. You cannot. You cannot. So military can be hard, man, because you have to be the most disciplined person. Kama mtu ambao unafikiria sasa hivi kuingia jeshini ukafikiria ndo maisha yatakuwa rahisi, utafanya, yes, maisha yatakuwa rahisi, lakini when it's come to be disciplined, you're gonna be the most. Don't get me wrong kwamba wanajeshi huku wanamna wanajeshi ambao undisciplined. There is 100 of people ambao ni a very disciplined, like mfano kama huyu jamaa nakupigia mfano, they don't care really, they don't really care, lakini inakuharibia status ya career yako, longevity. Kama una plan ya kufika mbali na jeshi na nini, kupata haya mafanikio, kuonekana kama mwanajeshi ambao unajituma, unajielewa, you don't need a babysitter, because Marekani ukiambiwa mtu unahitaji babysitter, man, and you are 30 something and watu wanaanza kukulelea, "Hey, upo wapi? Unafanya nini? Usiharibu kitu." Unakuwa kama mtoto bwana. Nobody wanna babysitting you, trust me. So it's too bad, it's too bad. Na mimi sasa hivi nafikiria huyu jamaa kama kapata hela. Sasa hivi na mimi unajua unajifunza kwa mifano na utaki kuwa wewe ndio mfano wa watu wengine kujifunza. So I'm learning from him. Hata kama ni very disciplined katika kuendeshaji kwangu, sasa hivi nitaongeza pia jitihada ya kuwa very very disciplined, especially mimi nafanya DoorDash, naendesha sana barabarani, gari yangu naijaza sana miles kwenye gari, naendesha sana, napeleka order huku, napeleka order huku. So from now on I'm gonna be very very disciplined kuendesha barabarani. Ikiona speed limit ni 45, naendesha 45. Sometimes nilikuwa nataka niwaambie hii story. Kwa sababu gani watu Marekani wana speed? Nitakwambia why, the reason why people they speed Marekani. Kwa sababu gani? Marekani ni nchi ambayo technically, basically, Marekani ni nchi ambayo watu wanaendesha gari kwa speed I never seen in my country. Nilivyokuwa Tanzania sijawahi kuona watu wana speed kuendesha kwa kasi. Yeah, nimeona watu wana speed Tanzania, lakini ni against the law. Yaani mtu akispeed mara nyingi watu tunashtuka, unataka kuua watoto wa watu, umeona? Lakini Marekani mtu akispeed is normal, but until you get caught by the police. Sijui umenielewa hapo Kiingereza ninachokitumia. Kuspeed Marekani ni kitu cha kawaida until you are above the speed limit and then you got caught by the police. Narudia tena. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu gani? Barabara nyingi za Marekani watu wanaendesha speed limit ni 75, 85, 80. Ushai kuendesha 85 gari yako? Sisi tunatumia miles per hour. I don't know Tanzania mnatumia kilomita, lakini I wish ninge convert miles per hour 80, 85 miles per hour kwa kwenye kilomita. Ni hiyo huyo unakimbiza gari. I say hiyo gari inakimbia. Kama ushawahi kufika Marekani au kama ushawahi kuangalia video zote za watu wa Marekani barabarani, watu wanakimbiza. Unaweza sometimes umepaki hivi unaona gari zinavyokimbia hivi, unaona hizi gari zinakimbia au zina pass. Yes, yes. It's normal. It's normal. Now you cannot slow down. Kwa sababu unavyo slow down nyuma yako kuna watu wanataka kuwahi kazini, kuna watu wanataka kuwahi kwenye majukumu yao. So na barabara zipo peupe. Unajua barabara za nyumbani Tanzania watu hawezi kukimbiza kwa sababu barabara hapo hapo kuna machinga, sijui kuna watu wanavuka barabara. Barabara za Marekani ni nyeupe, nyeupe, they don't have pedestrians. Inavyokuwa barabara za mara nyingi watembea kwa miguu hawachezi barabara, hawapo barabarani. Kwa hiyo barabara zinakuwa barabara, barabara na magari, magari na barabara tu. So people they have a space unless there is a traffic. Like when I'm saying traffic, sizungumzii police, nazungumzia traffic maana yake magari. Umeona? So watu wanakuwa na speed. Kwa hiyo speed limit mara nyingi 65 miles per hour. So people they get used with that habit of speeding up. Wanakuwa na ile tabia sasa ya kukimbiza magari all the time kwa sababu ushazoea, kila wakati nakimbia, kila wakati. Ukitoka nje ya kambi Speed limit ya chini kabisa ni 45 mpaka 55, hiyo ndo ya chini. Zaidi ya hapo ni 65, 70, yani unakimbiza gari. Yeah. Umeona? Kwa hiyo sometimes ukirudi kambini sasa wanakwambia urudi kutoka umeendesha, umeshazoea kuendesha uko nje 65, kambini wanakwambia endesha 30. Unaona kama unachelewa hivi, unaona kama unajivuta kwa sababu ushazoea ile kukimbiza gari kila wakati. So ukiambiwa uendeshe 30 unaona kama wanakuchelewesha. Kwa hiyo ile wajikuta sasa unataka uendeshe kwa faster, alafu kumbe kuna askari yupo pembeni yako anakuangalia, alafu askari wana mataa yale yale kwenye rada yake akaona au jamaa alitakiwa aendeshe 30, sasa hivi yupo kwenye 45. Unashangaa tu anakukimbiza, na king'ora kinawaka nyuma, una pull up, wanakuandikia ticket. So that's how it works. Najua nimeelezea vitu vingi sana. I hope umelearn vitu vingi pia. So catch, kama kuna maswali niulizeni hapo kwenye comment. I love doing this because I know people, they are very curious. Na people mnauliza maswali, napenda. I'll tell you, remind you, sometimes I may be late to upload video kwa sababu, man, don't, never mind, man. We have been busy, but I cannot be busy enough to kukufanya wewe ujifunze kitu. Kwa hiyo I'm here for you. So kama huja subscribe, subscribe. Kama umependa hii video, like. Kama unaweza kushare, share please, share please, please, please. Nakuomba share. And comment anything, anything, even like put some emojis or emoji, yeah, put emoji a fire, whatever, thumbs up, whatever emoji, 100%. Yeah, let me know something. See you later, man. Appreciate for watching. Bye bye.